Bwana kwa sababu ya nafasi nyingine tena ambaye Mungu ametuwezesha kuwa katika madhabahu yake ili tukaweza kushiriki neno lake, neno ambaye ni uhai, neno ambalo limefanya tuwe jinsi tulivyo. Neno la Bwana ndio nguvu yetu. Last week niliwaahidi ya kwamba tutakuwa na Bible study, lakini ilipofika siku ya Thursday kukawa na tatizo kidogo, na ningetaka kwa sababu niliwaahidi nitajaribu kuinena siku ya leo ya Jumapili, na itakuwa tu ni tangulizi, na tukipata nafasi nyingine katikati ya wiki tutaendelea, na kama nafasi haitapatikana tunaweza endelea siku ya Sunday ijayo. Mungu ndiye atatuwezesha, na ndiye kwa sababu yeye ndiye hupeana nafasi, akitupa nafasi tutaendelea. Nataka tuombe ndio tuweze kuanza Bible study na Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi nyingine njema. Asante kwa sababu ya ubali huu, twaliinua jina lako kuu na jina lako takatifu Mfalme. Baba, ni asanti tunapoingia katika funzo la Biblia, tunaomba ukatuongoze na Baba ukatunenee. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia tumeshukuru. Amen. Nataka kama vile tuliagana tuweze kuwa na funzo la Biblia, na siku ya leo tutaanza na kitabu cha Romans, kitabu cha Warumi, na kitabu cha Warumi tutaendelea nacho verse by verse kama vile niliwaahidi mpaka tufike chapter ya mwisho, na by the time tutafika hiyo chapter ya mwisho tutakuwa tumeelewa kitabu cha Warumi, sababu ya kuandikwa na mambo mengine ambayo yako pale ndani. Na bila kupoteza muda, ningetaka kwanza tuangalie hali ya mwandishi ama historia ya mwandishi kwa kifupi, na tuseme ya kwamba mwandishi wa kitabu cha Romans ni ndugu yetu Paul ambaye tunamjua sana, na Paul ameandika vitabu kadhaa katika New Testament, na niseme ya kwamba sio yeye mwenyewe aliandika kwa mkono wake, bali kitabu hiki kimeandikwa na mkono wa ndugu yetu ambaye anaitwa Tertius. Tertius alikuwa marafiki wa karibu sana na mfanyikazi pamoja na Paul, na Paul alikuwa ananenewa na Mungu, alafu yeye akinena Tertius anaandika. Na kuna watu ambao wanaamini kitabu cha Romans kimeandikwa na Tertius kwa sababu yeye ndiye aliandika na mkono wake, lakini kweli ni kwamba mwenye kuandika na mwenye kupeana neno ya kuandika ama kupeana ile neno itaandikwa, hatuwezi sema mwenye kuandika na mkono wake ndiye aliandika kitabu, lakini mwenye kutoa hiyo neno ndiye iandikwe, yeye ndiye mwenye kitabu. Kwa hivyo kitabu cha Romans na pia kitabu kingine kama kitabu cha Galatians, zote Paul alisaidiwa na Tertius kuandika, lakini yeye mwenyewe ndiye alitoa maneno ambayo iliandikwa. Kwa hivyo Tertius hakuna kitu alinena, yeye ni kuandika tu. Ni kama ile ambayo tunasema kwa Kiingereza inaitwa kudictate. Paul alikuwa na dictate, naye Tertius anaandika. Ndugu yetu Paul alizaliwa 4 BC na alizaliwa pale mahali inaitwa Tanias, huko ni pande ya Take. Alikuwa na baba, kwa sababu yeye hakuwa Mungu, hakuwa malaika. Alikuwa na baba ambaye alikuwa anaitwa Aristobulus. Majina ya pande ni gumu kiasi kutamka, na mama yake alikuwa anaitwa Salome. Kwa hivyo ni vyema tujue alikuwa na wazazi kama vile nimetaja, na pia alikuwa wa familia ya Benjamin ama wa kabila ya Benjamin. Hiyo tu ni kuuzia tu kuhusu maisha ya pale mbeleni ya ndugu yetu Paul. Na pia kitabu cha Romans Paul aliandika akiwa pale eneo la Corinth, na pale ndio Mungu alimnenea, na pale ndio aliandika ikiwa ni kama barua ya kanisa ya Roma ama kanisa ya Roma ama Warumi. Na hiyo barua kama vile nimetaja akasaidiwa kuandika na huyo ndugu yetu Tertius, na ikawa ya kupelekewa watu wa kanisa la Romans. Kitabu cha Romans, jambo lingine ambalo ningetaka kulitaja kwa siku ya leo ni ya kwamba kimegawanyishwa mara saba. Kila nakala ama kila kitabu mara nyingi huwa kinagawanywa kwa sehemu.
Hata ukiangalia Biblia, kama vile tunaweza angalia kitabu cha Warumi ambayo tunasoma, kuna chapter 1 inaenda inaisha chapter 2. Kwa hivyo hizo chapter inarudi tena ikagawanyishwa mara nyingine saba, na kila chapter kadhaa zinaongea kuhusu jambo moja ama jambo fulani. Na katika kitabu cha Warumi, kama vile nimesema, kimegawanywa mara saba. Sehemu ya kwanza ambayo tutaangalia baadaye ni kutoka chapter 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Chapter 1 verse 1 mpaka verse 17. Hiyo verses 17 verses zinaongea kitu ambayo inaitwa utangulizi ama kwa lugha ya Kimombo introduction. Kila barua, kila nakala lazima iwe na introduction. Kwa hivyo katika kitabu cha Romans chapter 1 verse 1 mpaka 17 inaongea kuhusu utangulizi ama yale mambo ambao tunatarajia kupata katika ile kitabu. Verse 18 ya chapter 1 mpaka chapter 3 mstari wa 20, Paul pale na alikuwa anaongea kuhusu sababu kuu ya kuandika ambayo ilikuwa ni dhambi za mwanadamu. Alikuwa anaongea vile Mungu anaweza ama vile Warumi wanaweza fanya jambo ya kumkasirisha Mungu. Kwa hivyo inaongea kuhusu dhambi ambazo zilikuwa zinaonekana na ambazo zingekuwa pengine zitakuja katika eneo ile ya Roma ama kanisa la Romans. Kutoka hapo chapter 3 mstari wa 21 mpaka chapter 5, Paul sasa hapa alikuwa anaongea kuhusu baada ya hiyo dhambi Mungu akaona ni vyema awaletee mkombozi. Kwa hivyo hapa anaongea kuhusu Savior ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo chapter 3 mpaka chapter 5 tutaona Paul akiongea na watu wa Romans ama wa Rome ama kanisa ya Warumi kuhusu ule mwokozi ambao wameletewa. Chapter 6 nayo mpaka chapter 8 Paul anaongea kuhusu vile watu wa Rome ama wa kanisa la Romans wataundwa katika kukaa ili kukaa katika hali ya utakatifu, shaping behaviors into the image of his son. Vile Mungu alikuwa ana shape ama kuunda waumini wakae katika kama Kristo. Chapter 9 mpaka chapter 11 hapa Paul anawanenea kuhusu mpango wa Mungu wa kuwarejesha Waisraeli katika mpango wa Mungu. Hiyo tutaangalia zaidi tutakapoingia kwa maandiko yenyewe. Namba 6, kama vile nimesema imegawanywa mara saba. Paul anaongea ama ananenea Warumi ama anaandikia Warumi katika chapter 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka chapter 15 mstari wa 13, alikuwa anawanenea kuhusu vile wanaweza apply righteousness ama Christ righteousness, vile wanaweza kuapply utakatifu wa Kristo katika maisha yao ya kila siku. Kwa hivyo alikuwa na wakati wa kuelezea wa Romans ama Warumi vile wanaweza ishi maisha wakiapply utakatifu wa Kristo katika maisha yao ya kila siku. Na pale tutaona vile anawafundisha ama anawaelezea jinsi ya kuishi wakipendeza ama wakimfurahisha Mungu kwa sababu ya kuishi maisha ya utakatifu kama vile Kristo alikuwa anaishi. Na ya mwisho ama ni ya mwisho ama ya saba, kama kawaida, kila nakala, kila kitabu, kila maandishi, kila barua, lakini sio hiyo kitu ambayo inaitwa conclusion. Kwa hivyo chapter 15 mstari wa 14 mpaka chapter 16 ambayo ni ya mwisho mpaka mstari wa 27 wake, Paul pale anaongea ama anaelezea kuhusu conclusion ya ile barua yake. Kwa haraka sana, jambo lingine ningetaka kutaja ni sababu kubwa ya Paul kuandika hizi barua. Na sababu moja ambayo ni kubwa sana ya kuandika hii barua ni ya kwamba Paul alikuwa na mpango wa kwenda kutembea katika kanisa la Rome, na pale watu wengi sana, relatives zake waliomjua sana walikuwa naishi pale.
Kwa hivyo alikuwa anataka kuandaa hiyo kanisa ili atakapofika pale wamjue kwa jinsi ambao alivyo. Kumbuka ya kwamba kabla hajaanza kuhubiri Injili alikuwa mmoja ya wale watu ambao walikuwa wanapiga sana Injili iweze kuendelea, na by then alikuwa anaitwa Saul, lakini wakati Kristo alimtokea akiwa kwa njia kwenda Damascus kwenda kuharibu kazi ya Mungu, Mungu akamtokea kwa njia akambadilisha na ndio akapatiwa jina Paul. Kwa hivyo mahali alikuwa ametoka, watu wa pale walikuwa wanamjua kwa njia nyingine, na kwa hivyo alikuwa anaandaa kanisa wajue yule Paul ambaye mlimjua akiwa mtu wa kuharibu kanisa, akiwa mtu wa kuzuia injili isiendelee, sasa anakuja kwenu akiwa na jambo lingine ambao ni jambo ambalo ni ya kueneza injili. Jambo lingine ni ya kwamba alikuwa anataka kwenda kuwahimiza na kuwatia nguvu katika imani, kuongeza ama kuwafanya imani yao ikaongezeke. Na jambo lingine kuwafundisha kuishi maisha ambayo ni maisha matakatifu. Pia alikuwa na amefunuliwa zaidi maana ya wokovu, na alikuwa aende pale akawaonyeshe maana kabisa na maana zaidi ya vile walikuwa naelewa kuhusu wokovu. Na jambo la mwisho alikuwa anaenda awaandae na awaonyeshe vile wanaweza eneza Injili. Kumbuka kabla hajaanza kuhubiri alikuwa mpiga Kristo na alikuwa mwenye anapigana sana na mambo ya Injili. Sasa anataka kuenda awaonyeshe sio Paulo mwenye walikuwa wanajua, awafundishe jinsi ya kueneza Injili na kufanya neno la Bwana likajulikane kila mahali na katika dunia nzima. Kwa hivyo kanisa la Rome ilikuwa iandaliwe na Paul ili wampokee kwa njia ambao alivyo kwa wakati ule, wakusahau yale mambo ya mbeleni na waigize kwa mambo ingine, wajue sasa sio Saul ni Paul, na sio tu jina ilibadilika, hata tabia zake ziliweza kubadilika. Na kwa hivyo yale mambo yote tutayaona katika hii kitabu cha Romans, na kwa leo tu ilikuwa tu ni utangulizi na nitakomea hapo, lakini kuanzia next week ama hiyo siku ingine tutaweza kuangalia sasa verse by verse vile Paul alifanya na vile aliendelea na vile walimpokea hiyo ujumbe na vile walifanya baada ya kuelezewa yale, na Mungu atatusaidia ili tukaweze kuelewa vyema ama zaidi kitabu cha Romans. Bwana awabariki na waahidi ya kwamba hata kama si katikati ya wiki, maybe Sunday asubuhi tutaendelea kutoka pale, na tunapoendelea, kama utakuwa na swali uko na ama umeruhusiwa kuuliza ili ukaweze kuelewa hiyo kitabu vizuri, ili Bwana akaweze kutubariki na Roho wa Bwana akaweze kutufafanulia maandiko ya Bwana kwa pamoja. Bwana awabariki sana. Nataka tuombe. Baba, ni asante kwa sababu ya hilo neno. Tunapoingia kitabu cha Warumi, Baba, tuomba ukatuongoze, Roho Mtakatifu akatupe tafsiri kamili na tafsiri ambayo itakuwa ya msaada katika roho zetu. Uinuliwe Mungu wetu Baba, tutakapokutana tena na kuendelea, sifa na utukufu ni kwako. Katika jina la Kristo Yesu tuomba na kushukuru. Amen.